Jina la Emanueli ambalo maana yake ni Mungu pamoja nasi, mara ya kwanza liliweza kutolewa kwa mtoto aliyezaliwa wakati wa mfalme Ahazi wa Yuda katika mwaka wa 733 au 716 kabla ya Yesu kuzaliwa. Na kuzaliwa kwa mtoto huyo kulipewa jina hilo kwa ishara ya kwamba mfalme wetu Mungu yuko pamoja na watu wake katika mji wa Yuda, na ndiyo kwa maana makusudi mtoto huyo aliweza kupewa jina hilo kwa kusudi hilo, ili ya kwamba hata kama maadui watakapokuja kupiga watu wa Yuda, ya kwamba Mungu yuko pamoja nao kila wakati na kila dakika. Endapo utasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 10 hadi 16, utaweza kupata maneno ambayo yanahakikisha hivyo kusudi ya kuweza kupanga mtoto ambaye alizaliwa katika kipindi cha mfalme Ahazi wa Yuda. Na pia lilitolewa tena kwa mara ya pili katika Injili ya Mathayo ya kwamba baada ya Yesu kuzaliwa na Bikira Maria ambaye alichukuliwa ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akawa amepewa jina hilo. Mungu akawa ametuma malaika wake akasema kwamba na mtoto huyu atakayeweza kuzaliwa jina lake ataitwa Emanueli, maana Mungu pamoja na wanadamu. Ina maana jina hilo la Emanueli limeweza kutumiwa mara pili tu katika Biblia. Mara ya kwanza limetolewa katika mtoto aliyezaliwa katika kipindi cha mfalme Ahazi huko wa Yuda katika mwaka wa 716 au 735 kabla ya Yesu kuweza kuzaliwa, na mara ya pili limeweza kutolewa baada ya Yesu kuweza kuzaliwa na Bikira Maria. Hapo ndipo tena jina hilo limeweza kutumiwa la Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na hata ukitaka uweze kuhakikisha maneno ambayo tunakwenda kuyasoma, unaweza ukapata katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18 na hata katika kitabu cha Yohana 1:14. Asante sana kwa kuweza kufuatilia hadithi yetu ambayo inakwenda kuzungumzia jina la Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Asante na Mungu atubariki. Amen.